فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inalazimika kuwajulisha wadhamini kuwa wale waliokuwa yatima sasa wameshafikia umri wa baligh? Aljawab, naam, yajibu ala almuassasati au aljamiyati au almarkazi alladhi kana yastalimu musahamatin wa sadaqat min almuhsinina liajli alyatama an yublighu ilayhim bianna alladhina kanu yatama saru fi sinni albulughi. Jawabu ni kwamba naam, inalazimika kuwajulisha wale wadhamini waliokuwa wakitoa pesa kwa ajili ya yatima, wawajulishe kwamba wale wamekuwa tena katika umri wa baligh tayari, na hilo wajulishe kabla kufikia baligh kwamba kuna yatima kadhaa ambao baada ya muda fulani wanatarajiwa kuwa wameingia katika umri wa baligh, tutakujulisheni baada ya kukamilika zile taratibu za kufahamu zile alama zao za kubaligh kwao zimeshatimia, kwa sababu inawezekana baadhi ya alama zikachelewa kudhihirika. Muhimu kwamba kuna fiqhi pia inahitajika ya kuweza kufahamu zile alama za kubaligh ili kuweza kudhihirika moja kwa moja. Inawezekana akafikia miaka 15 mathalan akawa hajafikia baligh, au 13 akawa hajafikia baligh, na inawezekana akafika pengine binti miaka 9 akafikia baligh, au mtoto wa kiume miaka 10 akafikia baligh. Inategemea ile hali pia ya kiafya na mazingira mengine. Kwa jumla ni kwamba panahitajika kuwajulisha ili waweze kufahamu hilo, na kwa sababu na wao vile vile huenda wanapokea misaada hiyo kutoka kwa watu wengine ambao hawawajui kabisa wale ambao ndio wasimamizi wa taasisi au kituo hicho. Kwa maana hiyo kuna wadhamini na wao wanapokea kwa wadhamini wengine na kwa watu wa kawaida wanachangisha ili kufikishwa pesa hiyo kwa wale ambao wadhamini wanakujueni nyinyi wenye kituo. Kwa maana hiyo ni muhimu kuwajulisha hilo, na si kwa lengo la kwamba wakatae kuwasaidia wale ambao wamekuwa sasa masikini tu kwa kuwa wamebaligh, bali ni kwa lengo ima la kuwasaidia sasa kwa baada ya kuwa wamefikia baligh, je, wawafanyie kitu gani cha kuwasaidia katika ile hali yao ya ufakiri, ili kuepusha kuchukua mali ya yatima na kuwapa waliokuwa ambao hawana sifa ya uyatima baada ya pale. Kwa hivyo hilo ni muhimu sana kuweza kuzingatia ili kuepusha kuchanganya mali za yatima katika mali za waliokuwa si yatima. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, si kafikia hatua kuchanganya mali zao na zenu zikawa pamoja, ikawa zinaliwa mali za yatima katika mali za watu wengine, hali ya kuwa watu hawajui. Naomba Allah mtukufu atuongoze katika haki na katika njia iliyonyoka. Nasallallahu azza wa jal an yahdiyana ila alhaqi wa ila tariqin mustaqimin, wallahu ta'ala alam.